Kuna sampuli mbili. Kuna malezi ya uhakika ambayo ni ya Mtume kasema, mfano Mtume amekuamrisha mtoto akifikia umri wa miaka fulani mfanye nini? Muamrishe aswali. Muru auladakum bisalati li sab'i sinina wadribuhum alaiha ibna ashri sinin, riwaya Ibn Daud, riwaya Abi Daud. Muamrisheni watoto wenu kufanya nini? Kuswali li sab'i sinina, umri wa miaka 7. Ni mfano. Wadribuhum alaiha ibna ashri sinin, riwaya nyingine wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashri, riwaya tofauti. Akifikia umri wa miaka 10 mtandike kama swali. Haya ni malezi, lakini malezi haya ni hakika. Yaani wewe akifika mtoto miaka 7 huna kusema mimi mtoto wangu nampenda, handsome boy. Nitamuumiza. Mimi mtoto wangu bana ata. Unaposema maana yake unapokwenda kombo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye amri aliyosema kwako wewe au kwa familia yako, wewe moja kwa moja umefeli. Ndio maneno ya kiufupi. Hauwezi ukafaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ya kutangulizwa na ndio malezi ambayo kwamba yaliyokuwa ya uhakika. Yapo mengine tunaweza kuyafanya, yapo mengine hatuyawezi kuyafanya, lakini kama hili tuna uwezo wa kulifanya, ili muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'a, tuna uwezo wa kulifanya. Mtoto akafika umri wa miaka 7 muamrishe swali, mtoto kumpeleka madrasa, mtoto kumfundisha dini akaijua, haya tunayaweza. Kuna mengine inawezekana huyawezi wewe. Inawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu labda inawezekana kughafilika kwetu, lakini Mtume katutaka tuyaseme na tuyafanye. Na vile vile ni katika malezi ya uhakika. Mfano Mtume aliposema leo kwenye hadithi maqala wakati anapoingiliana mtu na mke wake, bismillah Allahumma jannibna shaytana jannibi shaytana ma razaqtana fa innahu yuqaddar bainahuma waladun lam yadhurruhu shaytan abada. Si ndio hadithi? Inawezekana ukaweza, inawezekana usiweze, lakini ni malezi yote kuonesha yule mtoto unamuandaa. Yaani mtoto analelewa kabla hajaja katika alamu dhahir, ndo maana yake. Mtoto analelewa kabla hajaja duniani, kabla hajaja kwenye tumbo la mama yake, unamlea. Malezi hayo ni malezi ya uhakika, yani malezi sio feki. Alafu kuna malezi ambayo kwamba ni feki, wewe kama wewe unayasimamia. Sasa malezi yako wewe, mafundisho yako wewe sawa na ya Mtume Muhammad? Haya malezi ya uhakika ndio haya aliyosema, fanyeni hivi, mtafuteni mwanamke mwema. Malezi ya uhakika unajenga mtoto, mnyonyeshe, wafiswaluhu fi amain, tumesomewa hapa. Mnyonyeshe mtoto, mtoto anyonyeshwe kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 2 ikiwezekana. Yote haya ni malezi, ni mtoto analelewa imma kabla ya kuja katika nini? Katika tumbo, na kabla ya kuja katika ulimwenguni, na akija katika ulimwengu malezi yanakuwa kwako wewe. Ukioa kupata mtoto sio lazima. Sio lazima, kwani mtoto unatoa wewe? Wewe ndio unamtengeneza mtoto? Sio lazima. Mungu ndo atakupa mwenyewe. Hangaika, kwani wangapi wanahangaika wapate watoto? Wanahangaika kwenda huku na huko wapate, lakini ukishampata lazima umlee. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ukishampata lazima umlee, kwa sababu jukumu lishakuwa lako, na wewe ushakuwa ni mchungaji wa kumchunga yule mwanao, na wewe ushakuwa ni mlezi wa kumlea yule mwanao. Lazima usimamie kila kitu chake. Malezi ndio yanapelekea kama tulivyosema mwanzo, yule mtoto baadaye ndio akawa kama mtoto mwema. Kuna malezi ya uhakika na malezi ya vitendo. Malezi ambayo kwamba tunasema hakika, yale original ambayo Mtume akasema fanya hivi na hivi, na malezi ambayo kwamba ya vitendo. Wewe kama wewe sasa utaangalia, kwa sababu na wewe una akili zako, ushakuwa mkubwa, utamnunulia mwanao masimu, utampa, ataingia YouTube. Haya, utamnunulia mwanao mavinyago, kama utampa utajua mwenyewe. Haya, si unampenda, ataangalia mavinyago, magari atachezea. Haya yote utampa mtoto, unamnunulia wewe mwenyewe. Inawezekana muda mwingine inakuwa ni kughafilika tu, au inawezekana muda mwingine kwa sababu mtu inapelekea kumpenda mtoto mpaka mtoto anamuingiza, inakuwa ni mtihani. Inama amwalukum wa auladukum fitna. Fitna gani? Inawezekana wewe ukajua kwamba hili jambo ni la kheri kabisa, inawezekana hasa ulimwengu wetu, lakini kwa sababu tu mapenzi ya mwanao, unampenda mwanao, ukastukia na ukaona kabisa kwamba hivi vitu anavyofanya sio sahihi, lakini wewe ukamwachia hivi hivi. Mapenzi, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Qurrata ayun ile ndio imekuwa sasa qurrata ayun. Tena hata wengine qurrata ayun hawana haja wa kusema, kwa maana Mungu tunakuomba mlezi, tupe sisi katika hablana min azwaji, na wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata ayun. Qurrata ayun maana yake ni watoto ambao wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine wameangalia qurrata ayun kwenye uzuri wa mtoto, awe handsome, awe mzuri, apendeze, ndio qurrata ayun. Yani akimuona jicho lake linafurahi, anaona raha, ndio inapelekea sasa mpaka malezi. Tulilelewa, wazee wetu walilelewa, na sisi vile vile tumelelewa, lakini sisi tunaolea sasa hivi kidogo tunapunguza katika malezi. Yale mapenzi yamekuwa ni zaidi kuliko sisi tulivyolelewa nyuma. Tunaweza tukasema hivyo kwa ulimwengu wetu. Na ndio maana unaweza ukajua kitu hiki kitu hakifai, lakini ukashangaa mwanao anakifanya, wala hauna we athari yoyote ya ukali, wala huna we athari yoyote ya kusema mwanangu anafanya jambo hili baya la kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athari ile haipo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndo mlezi, na kama mlezi, kwa nini afanye vitu ambavyo kwamba atoke mpaka kwenye msimamo? Maana yake pengine ni mawili, hauathiriki au yale mapenzi yametutawala, tumepunguza yale malezi sisi tuliolelewa na wazazi wetu. Hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun. Kwa hiyo malezi kama malezi yanatakiwa mtu ayalee. Kwanza malezi ya kuyatanguliza maneno ya Mtume, yaani tusicheze na maneno ya Mtume. Mtume akisema kitu kimepita, yaani huku sana ndo kuangaliwe. Narudia kwa maana kuna mengine hatuyawezi. Aliposema Mtume takhayaru linutafikum, sasa hivi tunaweza takhayaru linutafikum. Hadithi nyingine Ibn Majah, ar-ridha yughayyiru tiba, mengine hatuyawezi sasa hivi. Unaweza ukachagua wewe mwanamke hasa, namchagua huyu mwanamke ni muoe, alhamdulillah. Sasa unaweza ukachagua kidhati kabisa, huyu mwanamke mimi ninamchagua ni mwema, halafu baadaye tupate watoto wema. Ndio takhayaru linutafikum, maneno ya Mtume. Tutaweza wapi takhayaru linutafikum? Hakuna. Yale malezi labda ya zamani, mtu amwambie baba yake, baba yake aje huko amwambie mtoto, bana kuna binti fulani nimemuona yupo kadha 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 kadha. Yapo, hatusemi hakuna moja kwa moja, hapana. Hatuwezi tukasema watu hakuna, wacha Mungu hakuna. Yapo na malezi yanaendelea na watu wapo wanaolea, lakini asilimia zimekuwa chache. Kuna mengine ndio maana tukasema hatuyawezi. Haya tunayoweza haya ya kumbana mtoto haya tujitahidi, lakini inavyotakiwa wewe ukioa, ndio maana tukasema kabla hujaoa yule mtoto unamuandaa wewe ili aje kuwa mwema. Takhayaru linutafikum, chagueni sehemu ya kuoa, kwa sababu mtoto akishakuja kuwa baadaye akawa ni amezaliwa na akawa anaishi, lazima kuna vitu vinamuathiri. Na ndio maana Mtume akasema takhayaru linutafikum, kwako wewe au kwa mama. Hutaki kwa mama, kwa babu au kwa bibi, kwa bibi au kwa babu, upande huu au upande huu. Unaweza ukamwona mtoto asikie fedhuli baradhuli, huyo katokea wapi? Katokea wapi vipi? Inawezekana angalia huko nyuma huko kuna sehemu ametokea huko, sio lazima kwako wala kwa mama yake. Takhayaru linutafikum. Haya mengine hatuyawezi, lakini kuna mengine tunao.